NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu, UNEP, shirika la mazingira la dunia ambapo ni UNEP, United Nations Environment Program, wameandaa au waliandaa tukio la kuendesha baiskeli na kusafisha hapa kwenye fukwe za Aga Khan. Lengo ilikuwa ni kuchangia siku ya mazingira duniani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni Beat the Plastic Pollution. Kwa hiyo tutokomeze uchafuzi wa mazingira kutokana na plastiki. Sisi Tanzania tumeichukua hivyo hivyo kwa sababu plastiki ni sehemu ya changamoto katika uchafuzi wa mazingira. Tutakumbuka kwamba mwaka 2019 Tanzania ilipitisha kanuni ya kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki. Lengo kuu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hilo ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza plastiki isiyo ya lazima, ibaki tu ile plastiki ambayo ni ya lazima. Plastiki sasa imekuwa inazidi na inachafua mazingira na zimekuwa zikizagaa. Ni kwa nini taifa tumekuwa na wasiwasi huo? Ni kwa sababu tafiti zimeshaonesha kabisa kwamba plastiki inaongezeka, na plastiki kama plastiki imetengenezwa kwa kemikali ina viambata sumu. Moja ya kemikali iliyoko kule ile BPA ni moja ya kemikali ambayo ni kiambata sumu. Sasa hivi viambata sumu vilivyoko kwenye plastiki vinavyotoka ni hatarishi kwa afya zetu, ni hatarishi kwa uhai wetu sisi binadamu na viumbe wengine hai. Kwa hiyo ili tuepukane na hayo na madhara hayo ni pamoja na magonjwa mbalimbali ikiwepo kansa. Kwa hiyo sasa katika kupambana na hilo ongezeko la mifuko ya plastiki na plastiki kwa ujumla, mwaka huu ndo umeamuliwa kuwa na kauli mbiu hii. Kwa hiyo sisi tumekuja kama baraza kuungana na wenzetu wa UNEP ambao ndo wameandaa hili tukio la leo kuelekea siku ya mazingira duniani. Na katika hao pia tumeungana na wadau wengine tuliokutana nao wakiwepo Umoja wa Mataifa yani UNDP, lakini vile vile tulikuwepo na ubalozi wa Marekani walioshiriki, lakini pia walikuwepo wengine wakiwepo wale waendesha baiskeli, na ndio sababu tulianza na zoezi la baiskeli, na baada ya baiskeli kuwepo na kuokota taka za plastiki, na baada ya taka za plastiki kukawepo na kupanda miti. Kwa hiyo tumeshiriki kama baraza, na niombe nitoe rai kwa Watanzania wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatokomeza matumizi ya plastiki yasiyo muhimu na tunatokomeza uzagaaji hovyo wa plastiki yoyote ile ili kulinda afya za binadamu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.